Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
오늘은 이 탄자니아의 가장 큰 축제 중에 하나인 사바사바 데이죠.
Leo ni moja kati ya sikukuu kubwa hapa Tanzania, ni siku ya Sabasaba, si ndio?
탄자니아 전국 여러 곳에 이 비즈니스 fair가 열리고 있습니다.
Maeneo mbalimbali hapa Tanzania business fair inafunguliwa huko.
예배 마치고 나면은 그런 사바사바 구경하겠죠, 여러분들.
Mara baada ya ibada mtakwenda kuitazama na kutembelea huko Sabasaba, si ndio?
아예 사바사바라고 교회도 안 나온 사람도 있는 것 같아요.
Naonekana kwa sababu ni Sabasaba, kuna wengine hawajaja hata kanisani wanasherehekea Sabasaba.
제가 탄자니아에 한 20년 이상 이렇게 살았는데요.
Nimeishi Tanzania kwa miaka 20 na kitu sasa hivi.
탄자니아는 매우 가능성이 있는 그런 나라다, 그렇게 생각되었습니다.
Na nimewaza Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo ina uwezekano mkubwa sana, nimeona kitu hicho.
왜 그러냐면요.
Kwa nini?
탄자니아는 이 물려받은 자연유산이 너무너무 많은 것 같아요.
Tanzania ina urithi mkubwa wa asili mwingi sana, nimeona ndio maana.
예를 들자면
Kwa
우리나라에는 코끼리가 한 마리도 없습니다.
mfano nchini kwetu sisi hatuna tembo hata mmoja.
얼룩말도 한 마리도 없어요.
Hatuna pundamilia hata mmoja.
냐니도 한 마리도 없어요.
Hata nyani mmoja hakuna.
추위도 없어요.
Hata chui hakuna.
근데 제가 세렝게티, 미쿠미, 타랑기레, 옹고롱고로 이런 이제 동물원을 가봤는데 너무너무 많은 거예요.
Nimeshawahi kwenda maeneo hayo ya hifadhi za Serengeti, Tarangire, Mikumi, Ngorongoro, nimekutana na wanyama wa aina hiyo wengi wengi sana.
그래서 야, 탄자니아는 정말 이 자연유산을 많이 물려받은 그런 나라구나 생각했어요.
Kwa hiyo nikagundua na kuwaza Tanzania ni nchi ambayo imepokea urithi mkubwa sana wa mali asili.
그리고 인도양 바다 속에 얼마나 많은 물고기들이 많은지 몰라요.
Halafu hatuwezi eleza ndani ya bahari ya Hindi kuna samaki wengi namna gani, hatuwezi eleza.
그리고 이 탕가니카와 잔지바, 인도양 이 바다 속에 수많은 그런 자원이 있죠.
Na kuna mali asili nyingi sana ndani ya Tanganyika na hata bahari ya Hindi nyingi sana.
그리고 우리가 킬리만자로 살기 때문에 킬리만자로 산 이야기 안 할 수 없잖아요.
Alafu kwa sababu sisi tunaishi Kilimanjaro, hatuwezi kuacha kuelezea mambo ya mlima Kilimanjaro, si ndio?
아프리카에서 제일 높은 산이 킬리만자로 산 아닙니까?
Jamani, mlima Kilimanjaro sio mlima mrefu kuliko milima yote Afrika.
저 다른 아프리카 다른 지역에서는 눈을 보기 힘들어요.
Maeneo mengine ya Afrika ni ngumu sana kuona theluji au hiyo barafu.
근데 여러분은 뭐 눈을 그냥 구름만 없으면은 날마다 볼 수 있지 않습니까?
Lakini ninyi kama tu hakuna mawingu, sina uwezo wa kuona hiyo theluji kila siku.
그리고 미렐라니라는 곳에서 킬리만자로에서만 나오는 보석이 있는데 그게 바로 탄자나이트입니다.
Alafu kule Mererani kuna madini ambayo yanapatikana tu Kilimanjaro peke yake na Tanzania peke yake, madini ya Tanzanite.
그리고 이 킬리만자로에서 바나나도 많이 나오고 커피도 많이 나오잖아요.
Na pia hapa Kilimanjaro kunazalishwa ndizi nyingi sana na kahawa nyingi sana pia.
근데 제가 이런 것보다도 더 중요한 것이 있는데 탄자니아에
Lakini zaidi ya hayo yote kuna eneo la muhimu zaidi hapa Tanzania kuliko hayo yote nimesema.
제가 이거 이야기하고 싶은 거예요.
Nilikuwa natamani kueleza kitu hicho.
탄자니아 사람들이 너무너무 아름답고 멋있어요.
Watu wa Tanzania ni wazuri, wazuri sana, ni beautiful.
아멘을 안 하시네.
Naonekana kama vile sio mnavyonitazama.
이럴 때 아멘 해야 되는데.
Wakati ule mseme amina basi.
여러분들 안 멋있어요?
Ninyi hamko vizuri ninyi?
안 이뻐요?
Sio warembo nyie?
옆에 사람하고 인사합시다. 당신은 참 멋있고 아름답습니다.
Salimia jirani yako, uko vizuri, wewe ni mrembo.
제가 다른 나라들 아프리카의 다른 나라들 많이 가봤지만은
Ingawa nimewahi kutembelea mataifa mengi ya Afrika,
탄자니아 사람들이 마음이 제일로 좋은 것 같아요.
nimeona mioyo ya Watanzania nadhani ni mizuri kuliko ya watu wengine mataifa yote ambayo kutembelea Afrika.
이제 아멘 좀 나오네.
Amina kidogo inatokea, nimeona mahali.
여러분 지금 케냐에 거기 막 전쟁 나가지고 사람 많이 죽고 있어요.
Jamani, sasa hivi kule Kenya ni kama vita imetokea, watu wengi wanakufa sana.
진짜 평화를 사랑하는 탄자니아. 얼마나 가능성이 있는 나라인지 몰라요.
Tanzania ambayo inapenda amani ina uwezekano mkubwa namna gani kwa mtazamo huo?
근데 이제 그보다 더 중요한 게 뭐냐면은
Lakini cha muhimu kuliko hicho ni nini?
2000년 만에 회복되어진 올바른 복음과 그 속에서 나오는 성경적인 전도를 알아듣는 우리 제자들과 렘넌트들이 있다는 것. 이거 정말 하나님 앞에서 큰 축복을 받으십니다.
Cha muhimu kuliko hayo yote ni injili ambayo imerejeshwa miaka 2000 iliyopita, injili kamili, na ndani ya injili kamili uinjilishaji wa kibiblia na kuwepo na remnant na washirika ninyi ambao mnaweza kuelewa kitu hicho mahali hapa ni jambo zuri kuliko hayo mengine yote.
이 탄자니아의 축제인 사바사바가 또 계속 이렇게 하면서 탄자니아의 경제적인 이 발전을 이루어야 됩니다.
Wakati tunasherehekea Sabasaba, ni lazima maendeleo ya kiuchumi yaendelee kutokea Tanzania.
하지만 하나님의 자녀인 저와 여러분들이 꼭 알아야 될 게 있는데 사바사바 가지고는 영적인 문제가 해결이 안 된다는 거예요.
Ingawa lakini mimi na ninyi tunapaswa kuelewa kwa hii Sabasaba hatuwezi kutatua matatizo ya kiroho sisi kama watoto wa Mungu. Tufahamu kitu hicho.
Bwana Yesu asifiwe. 우리는 영적인 존재고 이 영적인 문제에서 벗어나야만이 하나님 주시는 참된 축복을 받을 수가 있죠.
Sisi ni viumbe wa kiroho, lazima tutoke kwenye yale matatizo ya kiroho ndipo tuweze kupokea baraka za kweli ambazo Mungu anataka sisi tuzipokee.
그래서 성경에서 우리가 인생을 살아가면서 꼭 잊지 말고 지켜야 될 절기를 세 가지를 이야기하고 있습니다.
Ndio maana Biblia inatuelezea sikukuu tatu ambazo hatupaswi kuzisahau katikati ya maisha yetu yote.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 오늘 우리가 받을 말씀의 제목이 우리가 누려야 될 영적 sherehe, 영적 절기입니다.
Kwa hiyo ujumbe wa madhabahu unasema sikukuu za kiroho ambazo sisi tunapaswa kuzisherehekea.
하나님의 나라를 위해서 우리가 누릴 영적 절기는 유월절과 오순절과 수장절입니다.
Sikukuu za kusherehekea sisi za kiroho kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Pentekoste na sikukuu ya mavuno.
Bwana Yesu asifiwe. 언제 시작이 되었습니까?
Wakati gani sikukuu hizi zilianza?
이스라엘 백성들이 애굽에서 나와서 광야를 갈 때, 가나안에 들어가기 위해서 광야를 걸어갈 때 그때 만들어진, 시작된 그런 이 절기입니다.
Siku ambazo zilianzishwa wakati wana wa Israeli wametoka kule Misri wanaelekea Kanaani walipokuwa jangwani. Sikukuu zilianzishwa kipindi kile hizi.
Bwana Yesu asifiwe. 사실 영적인 눈을 뜨고 보면은 우리의 걸어가는 인생이 이 광야와 같은 그런 인생입니다.
Kiukweli ukifungua macho yako ya kiroho, tukifungua macho yetu ya kiroho, tutagundua maisha ambayo tunaishi sisi ni kama maisha ya watu ambao wanatembea jangwani.
이건 광야에는 아무것도 없잖아요.
Jamani, jangwani si hamna chochote.
하나님만 바라봐야 되는 곳이죠.
Ni eneo ambalo unayemtazama ni Mungu tu jangwani.
자, 우리가 갑자기 병이 걸렸다.
Labda kwa mfano tumekutwa na ugonjwa fulani ghafla.
갑자기 정신 문제가 왔다.
Labda kwa mfano nimekutwa na matatizo ya kiakili ghafla.
갑자기 뭐 암이 걸렸다.
Labda nimekutwa na kansa ghafla kwa mfano.
우리를 도와줄 수 있는 건 약이 없어요.
Hakuna dawa wakati ule ya kuweza kutusaidia sisi.
우리를 도와줄 수 있는 사람 없어요.
Wakati ule hakuna hata mwanadamu ambaye anaweza kutusaidia sisi.
이 광야입니다, 광야.
Ni jangwani.
Bwana asifiwe. 여러분 그렇잖아요. 내가 뭐가 좀 생기고 돈도 좀 있고 이러면 친구들이 막 나한테 전화도 하고 막 그래.
Yaani mimi kwa mfano nikipata kitu fulani na pesa, nikipata wakati ndo marafiki zangu wanaanza kunipigia simu, si ndio eh?
바바다니 안 그렇습니까?
Baba Dani, wewe kwako haiko hivyo?
내가 이번에 막 갑자기 내가 이 막 마분호를 많이 했어.
Labda kwa mfano kipindi hichi nimepata mavuno mengi,
마인디 마분호 막 미첼하고 많이 했어.
mahindi na mchele mwingi nimevuna kwa mfano.
완전 연락하던 사람이 나한테 막 전화해가지고 막 인사하고 막 이런단 말이야.
Watu ambao hata walikuwa wanipigie simu wanaanza kunipigia simu na kunisalimia wakati ule.
그런 사람 조심해야 돼.
Lazima uwe makini na watu hawa wanapokupigia simu wakati ule.
진짜 친구가 누굽니까?
Rafiki yako wa kweli atakuwa ni nani?
내가 완전 망했을 때,
Wakati mimi nimeangamia kabisa,
내가 아무것도 할 수 없을 때,
wakati mimi siwezi kufanya kitu chochote kabisa, wakati ule
그때 찾아와주고 전화도 하고 하는 그 친구가 진짜 친구지.
mtu ambaye anakuja kunitembelea na kunipigia simu wakati ule, huyo ni rafiki yangu wa kweli.
돈 없으면 친구도 보고 다 떠난다 이 말입니다.
Maana yake nini? Kama hatuna pesa, sina pesa, marafiki huwa wanatukimbia na wanatuacha.
자, 우리가 광야 같은 삶을 사는데 우리가 우리를 도와주는 사람이 아무도 없어.
Tunaishi maisha ya kijangwani, hakuna mtu yeyote wa kutusaidia sisi.
유월절의 절기를 우리는 바로 알고 기억해야 됩니다.
Lazima tufahamu na kukumbuka moja kwa moja hii siku kuu ya Pasaka.
흑암 가운데서 유월절에 어린 양 피 바른 날, 그때 애굽에서 빠져나왔단 말이에요.
Katikati ya giza, wakati ule walipopaka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya milango yao, waliweza kutoka Misri wakati ule.
우리가 도저히 빠져나올 수 없는 죄와 사단과 지옥의 배경 속에 잡혀 있을 때 예수 그리스도의 그 언약의 피로 말미암아 우리가 거기서 빠져나올 수 있단 말이에요.
Tupo katikati ya dhambi, maafa na shetani, hatukuweza kutoka kabisa katika ile giza, lakini kwa damu ya Yesu Kristo tuliweza kutoka wakati ule.
이게 갈보리 언약이죠.
Hilo ni agano la Kalvari.
아멘. 구원을 이야기해요. 구원을.
Inaelezea wokovu jambo hilo.
그리고 수장절이 있거든요.
Alafu ipo siku ya mavuno.
이스라엘 백성들이 광야에서 곡식을 거둬가지고 창고에다가 드린 거예요.
Kule jangwani wana wa Israeli walipata mavuno wakayaweka kwenye ghala.
이건 뭔 영적인 의미가 있냐면요.
Maana gani ya kiroho ipo kwenye hilo jambo?
우리가 천국 배경 속에 있다는 거예요.
Sisi tupo ndani na katikati ya background ya mbinguni, ndio maana
오직 우리의 시민권은 하늘에 있나니.
uraia wetu uko sisi mbinguni tu.
우리의 이름이 하나님 나라에 기록된 자, 구원받은 하나님의 자녀요.
Majina yetu yamerekodiwa kwenye kitabu cha uzima na sisi ni watoto wa Mungu.
여러분 이제 뭐 지옥 가기는 다 틀렸어.
Ninyi hamtaenda tena jehanamu.
옆에 사람들 지옥 가기는 다 틀렸어.
Mwambie jirani yako, wewe haujakaa kwenda jehanamu wewe.
자, 유월절.
Pasaka.
이미 우리가 구원받았어요.
Tayari sisi tumekwisha kupata wokovu.
이미 우리의 것이 되었어.
Tayari tumekwisha kuwa wetu.
우리 이 땅에 살고 있지만은 천국 배경으로 살아가고 있어요. 이게 수장절.
Ingawa tunaishi kwenye ulimwengu, tunaishi katikati ya background ya mbinguni, siku ya mavuno.
그럼 이 땅에 살아갈 때 제일로 중요한 절기가 뭐냐면은 오순절이다 이 말이에요.
Kwa katikati ya maisha yetu kwenye ulimwengu, siku kuu ya muhimu kuliko zote ni siku kuu ya Pentekoste.
이스라엘 백성들이 광야에서 아무것도 없는 광야에서 50일 만에 곡식을 거두었다.
Kule jangwani wana wa Israeli kwa siku 40, eneo, kwa siku 50 eneo ambalo halina chochote kile, waliweza kupata mavuno ndani ya siku 50.
성령의 역사를 이야기하는 거예요.
Kazi za Roho Mtakatifu ziliwajilia.
지금 우리 전부 다 뭐 광야에 농사지으러 가라 그 말이 아닙니다. 이게.
Jamani, simaanishi hivi sisi wote kule jangwani tukaanza kufanya kilimo kama wale.
지금 우리가 하는 일이 있잖아요.
Kazi ambazo sisi tunazifanya leo si zipo?
우리의 삶 있잖아요.
Maisha yetu ambayo tunayaishi leo si yapo?
우리 힘으로 될 수 있는 게 없어.
Hakuna hata kimoja ambacho kinaweza kwenda sawasawa na nguvu zetu zilivyo.
왜? 우리가 살고 있는 이 세상은 사단의 나라의 이 지배를 당하고 있기 때문에
Kwa sababu gani? Ulimwengu ambao tunauishi unatawaliwa na ufalme wa shetani, unakamatwa.
하나님의 성령의 능력과 그 인도가 있어야만이 우리가 이 광야에서 승리할 수 있다.
Lazima kwa nguvu za Roho Mtakatifu na uongozi wake tu tunaweza kushinda sisi jangwani.
우리 힘으로 해결할 수 없는 그런 문제들이 많이 보이지 않습니까, 여러분?
Jamani, matatizo mengi ambayo tunayaona Haiwezi kutatulika kwa nguvu zetu.
성령의 능력으로 가능하다.
Inawezekanika kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. 그래서 이 성령의 이 주시는 능력과 힘을 매주일 예배를 통해서 저와 여러분들이 체험을 해야 됩니다.
Kwa nguvu hizo na uwezo wa Roho Mtakatifu ambao tumepewa, ambao ni mkubwa sana, lazima tupate uzoefu wake kila wiki Jumapili.
자, 이스라엘 나라가 완전히 복음이 없어지고 이런 언약을 다 까먹어버리고 지금 이스라엘 나라가 우상시대가 돼버린 거예요.
Sasa hivi taifa la Israeli limeingia kwenye msimu wa sanamu mara baada ya kupoteza agano na injili kabisa.
그 시대가 엘리야와 엘리사가 살던 그 시대예요.
Ulikuwa ni msimu ambao Eliya na Elisha walikuwa wakiishi.
여러분, 우리가 살고 있는 지금 이 시대를 한번 생각해 보면요,
Tukitafakari msimu ambao sisi leo tunauishi huo,
사람들이 복음을 몰라.
watu hawafahamu, hawajui injili.
예수가 누군지를 몰라.
Hawajui Yesu ni nani.
그리고 이 복음과 율법을 구분 못하고 있어.
Wanashindwa kutofautisha kati ya injili hii na sheria.
막 종교, 신비하고 막 섞여가지고 있어.
Wanachanganya dini na miujiza huko.
한마디로 복음을 모르는 시대요.
Ni msimu ambao haujui injili.
교회는 많은데 이 교회가 문을 닫는 시대라니까 이게.
Ingawa kuna makanisa mengi, lakini ni msimu ambao makanisa yanafunga milango yake.
그 현장은 어떻습니까 지금?
Sasa hivi shamba la Bwana likoje basi?
이 점쟁이들하고 무당하고 이 신비주의하는 이런 사람들이 지금 막 현장을 장악하는 이런 시대가 됐다니까.
Ni msimu ambao sasa hivi waaguzi, wachawi na watu ambao wanafanya mambo ya kimiujiza ndio wamelikamata shamba la Bwana huko.
네피림 시대, 우상시대라 지금.
Msimu wa sanamu, msimu wa Wanefili leo.
그때 하나님께서 요엘 선지자를 통해서 말씀하고 계시죠.
Wakati ule Mungu anaongea neno lake kupitia Nabii Yoeli.
요엘 선지자가 엘리사 시대의 사람입니다.
Jamani, Nabii Yoeli aliishi kwenye msimu wa Nabii Elisha.
요엘서 2장 28절 말씀에 보면요.
Ukiangalia Yoeli hiyo 2:28,
그 후에 내가 내 신을 만민에게 부어주리니 너희 자녀들이 장래일을 말할 것이며 너희 늙은이는 꿈을 꾸며 너희 젊은이는 이상을 볼 것이다.
Yoeli 2:28, neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Bwana Yesu asifiwe. 괜찮다.
Hakuna shida.
이 우상시대 살릴 수 있다.
Tunaweza kuokoa huu msimu wa sanamu.
지금 이 시대를 살릴 수 있다.
Tunaweza kuokoa huu msimu wa sasa.
어떻게?
Kivipi?
성령 충만을 받습니다.
Pokeeni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. 성령 충만, 예수님도 명령을 하셨죠.
Hata Yesu aliamuru ujazo wa Roho Mtakatifu.
누구에게?
Kwa nani?
갈보리산과 감람산을 통과한 제자들에게 이야기했어요.
Kwa wanafunzi ambao walikuwa wamepita mlima Kalvari na agano lake la mlima wa Mizeituni.
지금 신비주의 하는 사람들이 이 많은 문제를 일으키고 있는데요. 이 갈보리산도 모르고 감람산도 모르는 사람이 기도를 막 엄청 막 많이 해가지고 지금 뭐 능력을 받아가지고 문제를 일으키는 거예요.
Sasa hivi watu wanafanya mambo ya kimiujiza, wanasababisha matatizo makubwa sana, hawajapata hata uzoefu wa mlima Kalvari, hata uzoefu wa mlima wa Mizeituni, kwa sababu tu wanaomba sana, wanasababisha matatizo mengi sana huko kwa watu.
내가 내 신을 만민에게 부어주리니
Nitaijaza roho yangu kwa mataifa yote, nitamimina roho yangu.
너희 자녀들이 장래일을 말할 것이다.
Watoto wenu wataona mambo ya mbele, watatabiri.
우리 렘넌트들이 미래의 비전을 볼 것이다.
Remnant wetu wataona vision za mambo ya mbele.
하나님이 원하시는 비전을 볼 것이다.
Wataona vision, maono ambayo Mungu anayataka.
늙은이들은 꿈을 꿀 것이다.
Wazee wenu wataota ndoto,
하나님이 보여주시는 꿈.
ndoto ambazo Mungu amenionyesha yeye.
젊은이들은 이상을 볼 것이다.
Na vijana wenu wataona maono.
Bwana Yesu asifiwe. 이 성령 충만 속에 있는 비밀이거든요.
Hii ni siri ambayo iko ndani ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
우리 교회의 성도님들과 렘넌트들이 이 성령 충만 속으로 들어가면은 이 시대 살리는 거예요.
Ninyi washirika wetu na Remnant, mkiingia ndani ya ile agano mtaweza kuokoa huu msimu.
아, 붙잡으라니까.
Kamateni kitu hicho.
할렐루야. 그리고 이스라엘 백성들이 바벨론의 포로가 되었다가 이제 돌아오게 되어지잖아요.
Alafu sasa hivi tunaona mara baada ya kuchukuliwa mateka kule Babeli, wana wa Israeli wanarudi sasa.
그때 이제 무너진 성전을 재건을 해야 되는데 이게 뭐 문제가 많이 생겨가지고 이걸 할 수가 없는 거예요.
Wakati ule walipaswa kujenga hekalu ambalo lilikuwa limeanguka, lakini kwa sababu ya matatizo mengi walishindwa kulijenga lile hekalu.
이때 하나님이 스가랴 선지자를 통해서 스가랴 4장 6절에 말씀하고 있습니다.
Wakati ule kupitia nabii Zakaria Mungu anazungumza.
만군의 여호와께서 말씀하시되 이는 힘으로도 되지 아니하며 능으로도 되지 아니하고 오직 나의 신으로 되느니라.
Akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Babeli, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Zakaria 4:6.
힘으로도 안 되고 능력으로도 안 되고
Kwa nguvu haiwezekaniki, hata kwa uweza haiwezekaniki.
우리가 할 수 있는 게 아니다 말이에요. 인간의 힘으로.
Maana yake nini? Kwa sisi wanadamu ni jambo ambalo haliwezekaniki kwa nguvu zetu,
오직 하나님의 영으로 되어지는 거다.
bali ni kwa roho ya Mungu tu inawezekanika. Tunaambiwa
이걸 언약으로 다 붙잡아야 돼요.
kamata agano hilo.
Bwana asifiwe. 그리고 마지막으로 로마의 속국이 되었을 때에 하나님께서 말씀하시죠.
Alafu mwishoni, wakati wametawaliwa na Warumi, Mungu alizungumza nao.
예수님이 그때 오셨습니다.
Wakati ule Yesu alikuja
그리고 제자들을 찾고 제자들을 세우고 이제 갈보리산에서 십자가에 죽게 되어지죠.
akawatafuta wanafunzi, akawaimarisha, anaenda kufa pale mlima Kalvari.
그때 하신 말씀이 다 이루었다.
Wakati neno ambalo alilisema, alisema imekwisha.
그게 유월절이요.
Hiyo ndiyo Pasaka.
Bwana Yesu asifiwe. 구원받고 생명을 얻고 하나님의 자녀가 되어졌다.
Kupata wokovu, kupata uzima, kuwa mtoto wa Mungu. Nimekuwa mtoto wa Mungu.
이 유월절이요.
Hiyo ndiyo Pasaka.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 사도행전 1장 3절로 8절에 보면은 하나님의 나라에 대해서 말씀하고 계시잖아요.
Pia ukiangalia Matendo 1 mstari wa 3 mpaka wa 8, neno la Mungu linaeleza juu ya habari zinazohusu ufalme wa Mungu.
그리고 사도행전 1장 8절에 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 땅끝까지 증인되리라 이렇게 말씀하십니다.
Na mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea yote, Samaria mpaka mwisho wa nchi.
자, 갈보리산을 통과한 사람 그리고 감람산에 인도받은 사람이 요 약속의 말씀을 받았다 이 말입니다.
Wale ambao walipokea ahadi ya eneo la Mungu ni wale ambao walikuwa wamepita mlima Kalvari na waliopata uongozi kwenda mlima wa Mizeituni.
그 사람들이 어떤 결론을 내렸냐?
Hawa watu walileta hitimisho gani?
일심 전심 지속.
Moyo mmoja, moyo wote kudumu.
다른 거 없구나.
Kumbe hamna kitu kingine
오직이구나.
pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 오직 그리스도, 오직 하나님의 나라, 오직 성령이구나.
Kumbe ni Kristo pekee, ufalme wa Mungu pekee na Roho Mtakatifu pekee.
나는 이미 구원받았고 생명을 얻었기 때문에 이미 내가 성공했구나. 이거예요.
Kwa sababu mimi nimepata wokovu na uzima, kumbe tayari mimi nimekwisha kufanikiwa.
지금 내가 할 것은 오직 그리스도, 하나님의 나라, 오직 성령 충만 이거구나.
Kumbe jambo la mimi kwenda kulifahamu na kulijua ni Kristo pekee, ufalme wa Mungu pekee na Roho Mtakatifu pekee tu basi.
인생의 답과 결론이 나버린 거예요, 이게.
Jibu na hitimisho la maisha yangu linatokea wakati ule.
그 성령 충만의 약속의 언약을 붙잡고 한 10일 정도 집중을 했는데 거기에 오순절날에 성령의 역사가 임한 거예요.
Kwa mara baada ya kamati la agano la ujazo wa Roho Mtakatifu kutoka umakini kwa siku 10, ile siku ya Pentekoste iliwajilia pale.
저와 여러분들도 오늘 이 언약 딱 붙잡고 진짜 집중 속으로 들어가면은 이 성령의 역사가 일어난다 이 말이에요.
Hata mimi na ninyi, maana kile tukamata hilo agano kuingia kwenye huo umakini, kazi ya Roho Mtakatifu itatokea kwetu pia sisi.
이 성령의 역사 속에서 우리가 일을 해야 됩니다.
Ndani ya kazi za Roho Mtakatifu tunapaswa kufanya kazi zingine.
비즈니스를 해야 됩니다.
Tufanye biashara hizo business baada ya hapo.
우리 학생들은 공부를 해야 되는 거예요.
Kama sisi ni wanafunzi tusome baada ya hapo.
그래서 기도하며 공부해라 말이야. 이 말이야.
Maana yake nini? Omba huku ukisoma.
엄청난 지혜를 주신다.
Mungu atakupa hekima kubwa sana.
이 언약 잡고 딱 한 10일 정도 집중해서 기도했는데 마가다락방에서 사도행전 2장 17절로 18절에 이 하나님 말씀이 성취되어져요.
Wakamata lile agano na kuweka umakini kwa siku 10, na kule orofani kwa Marko Mungu akafanya kazi Matendo ya Mitume ile sura ya 2.
하나님이 가라사대 말세에 내가 내 영으로 모든 육체에게 부어주리니
Nyakati za mwisho nitamwaga roho yangu kwa watu wote wenye mwili.
너희 자녀들은 예언할 것이요 너희 젊은이들은 환상을 보고 너희의 늙은이들은 꿈을 꾸리니
Watoto wenu wataona maono na vijana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto.
그때 내가 내 영으로 남종과 여종들에게 부어주리니 저희가 예언할 것이요.
Wakati ule nitaumwagia roho yangu, vijana wa kike na wa kiume watatabiri.
갈릴리 사람들 아닙니까, 여러분?
Jamani, hawa si walikuwa wa Galilaya?
갈릴리 사람들은요, 저와 여러분들보다 더 가난한 사람들.
Jamani, watu wa Galilaya walikuwa ni masikini kuliko mimi na wewe.
진짜 아무것도 없다니까, 그 사람들이.
Ni watu ambao walikuwa hawana chochote kabisa wale.
아무 능력이 없어.
Hawakuwa na uwezo wowote.
그 사람은 공부를 많이 한 것도 아니야.
Na sio kwamba walikuwa wamesoma sana, hapana.
성령이 임하니까.
Roho Mtakatifu alipoajilia.
하나님의 성령이 우리와 함께 하시죠.
Jamani, Roho Mtakatifu wa Mungu si yuko pamoja nasi?
Bwana asifiwe. 영원토록 함께 하십니다.
Yuko nasi milele hata milele jamani.
근데 하나님의 성령으로 충만하게 되니까
Mara baada ya kujazwa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu wa Mungu,
하나님의 능력이 나타나는 거예요.
uwezo na nguvu za Mungu zikatokea kwao.
이 성령의 능력으로 예루살렘과 유대아 wote 그리고 사마리아와 hata mwisho wa nchi.
Kwa nguvu hizo za Roho Mtakatifu kuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Yudea yote, Samaria mpaka mwisho wa nchi.
이 성령의 능력으로 완전 부자들이 살고 있는 마게도니아,
Kwa nguvu hizo za Roho Mtakatifu wakaenda mpaka Makedonia ambapo walikuwa wanaishi matajiri.
저 공부 많이 하고 있는 사람들이 살고 있는 저 아시아,
Wakaenda mpaka Asia mahali ambapo watu wengi walikuwa wanaishi.
로마,
Rumi.
지금으로 하면 세계 최강대국.
Tukiongelea kwa sasa hivi mataifa yenye nguvu kwenye ulimwengu leo.
성령의 능력으로 살렸다 이 말이에요. 그게 사도행전이에요.
Maana nini? Waliwaokoa wale wengine kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hicho ni kitabu cha Matendo ya Mitume.
여러분 하나님께 이렇게 한번 쓰임 받다가 받고 싶지 않습니까?
Jamani, ninyi hamtamani kutumika namna hiyo mbele za Mungu?
손 들어보세요. 이렇게 쓰임 받고 싶은 사람.
Hebu nyoosha mkono basi kama unatamani kutumika namna hiyo mbele za Mungu.
복잡한 게 아니야 이게.
Sio kitu kigumu jamani, sio kitu complicated hicho.
복음이. 유월절 이미 하나님이 이루셨어요.
Pasaka tayari Mungu alikwisha kutimiliza mwenyewe.
수장절 이미 우리는 천국 백성이라.
Sikukuu ya mavuno tayari sisi ni raia wa mbinguni.
그럼 지금 해야 될 게 뭐냐?
Sisi tunapaswa kufanya jambo gani sasa hivi basi?
성령 충만.
Ujazo wa Roho Mtakatifu kupata.
Bwana asifiwe. 요것만 하면 된다 이 말이에요.
Fanya tu kitu hicho basi mambo yataenda, maana yake niyo.
성령 충만 속으로 들어가면은 하나님이 주시는 보좌에서 주시는 힘을 얻게 되어지죠.
Ingia ndani ya ujazo wa Roho Mtakatifu, Mungu atakupa nguvu ambazo zinatoka kwenye kiti chake cha enzi wakati ule.
그걸 우리는 5가지 힘이라고 이야기합니다.
Kitu sisi tunaita nguvu tano.
영적인 힘.
Nguvu za kiroho.
영적인 힘을 얻으니까 지혜가 와, 지혜가.
Nikipata nguvu za kiroho, hekima inanijilia yenyewe.
Bwana asifiwe. 그 지혜가 오니까 이 건강이 오는 거예요.
Hekima ikija, afya inafuata yenyewe.
건강이 중요합니다.
Jamani, afya ni kitu cha muhimu.
그러면 경제력이 와.
Alafu wakati ule nguvu za kiuchumi zinatokea kwangu.
그리고 마지막으로 사람들이 내게 다 이렇게 오는 플랫폼이 되는 거예요.
Alafu mwishoni kule inakuwa platform ya watu kunijilia mimi, kuja kwangu.
특히 하나님이 제자를 붙여주시고.
Sasa wakati ule Mungu ataniunganisha na wanafunzi.
Bwana asifiwe. 하나님이 주시는 이제 이 성령의 은사, 달란트를 우리가 발견합니다.
Naenda kugundua talenti ambayo Mungu amenipa kupitia Roho Mtakatifu.
결론은 뭐냐?
Hitimisho ni nini?
하나님이 성령 충만을 받게 하시는 그 시간표가 되면 완전히 이게 다 살아나는 거예요.
Nikifikia ratiba ambayo Mungu anakwenda kunijaza mimi kwa Roho wake Mtakatifu, basi vitu vingine vyote ndani yangu vinapona, vinakuwa hai.
그만큼 탄자니아 사람들이 정말 아름답고 멋있다 이 말이야, 내 말이.
Kwa kiwango hicho Watanzania ni wazuri, wako sawa namna hiyo.
그런데 여러분들이 하나님을 이 성령의 충만함을 받고 누리는 이 비밀만 가져버리면은 여러분들은 진짜 하나님 앞에 가장 멋있겠어요, 이 말은 진짜.
Mkiwa tuna na siri ya kupata huo ujazo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, basi mnaweza kutumika kwa ukubwa sana mbele za Mungu ninyi.
언약으로 다 붙잡으시기 바랍니다.
Kamateni kitu hicho kama agano.
이럴 때 제일 기쁜 거예요.
Wakati ule nakuwa na furaha kuliko wakati mwingine wowote.
진짜 celebration이야.
Inakuwa ni celebration kweli.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 진짜 축제라니까, 이 축제.
Inakuwa ni festival, ni sherehe kweli wakati ule kwangu.
이 영적인 축제.
Sherehe ya kiroho kwangu wakati ule.
유월절, 수장절, 남아있는 오순절.
Pasaka, mavuno na Pentekoste ambayo bado imebaki.
이걸 우리가 누려야 되는 거예요.
Tunapaswa kufurahia sisi kitu hicho.
할렐루야. 걱정하지 마. 이거 다 이번 주 붙잡아.
Msiogope, kamateni kitu hicho wiki hii.
승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Na bariki kwa jina la Bwana, muwe washindi.
하나님 감사합니다.
Mungu, ninakushukuru.
우리 탄자니아의 아프리카 선교교회와 제자들을 통해서 아무도 갈 수 없고 가지 않는 5천 종족에게 복음이 전달되게 하여 주시옵소서.
Mungu, ruhusu hii injili ikaweze kwenda na kufikia makabila 5,000 ambayo mtu yeyote hawezi kwenda kupitia kanisa letu la Africa Mission Church hapa Tanzania.
우리의 힘으로 할 수 없지만은 하나님의 성령으로 충만, 성령의 인도 역사 속에서 가능한 줄로 믿습니다.
Ingawa sisi Mungu hatuwezi kwa nguvu zetu, tunaamini ndani ya ujazo wa Roho Mtakatifu na uongozi wako na kazi za Roho Mtakatifu mambo yanaweza kutokea, tunaamini.
하나님이 가장 원하시는 이 절기의 축복을 놓치지 않고 언약으로 붙잡고 날마다 축제의 삶을 사는 저희들 되게 하옵소서.
Sasa Mungu, tuishi maisha ya kisherehe siku zote na tusipoteze baraka za sherehe ambazo umetupa kila siku kwenye maisha yetu.
감사하며 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo.
아멘.